Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na mada hii ina umuhimu wake kwa sababu mara nyingi twajua tarikhi ya Uislamu, lakini sehemu za Arabuni. Hatujui tarikhi au historia ya Uislamu hapa kwetu. Na kwa ufupi, ili kukutia hamu utake kuelewa undani wa mambo haya, ni kuwa Uislamu unkuja kwetu kabla haujenda Madina. Uislamu unkuja kwenye ufuo wa Afrika Mashariki kabla ya kwenda Madina. Huku unkuja mwaka wa 5 baada ya kulinganiwa ujumbe. Madina unkwenda mwaka wa 13. Katika kuyazungumza haya, sifikiri twaweza kuzungumza na tuyamalize kwa haya masaa tulionao sasa hivi au dakika hizi tulizonazo. Ningeomba muniazime masikio na akili zenu niwaeleze umuhimu wa kuifahamu tarikhi hii, na insha Allah tutawasiliana na wahusika wa Bilal Muslim Mission Kenya, ofisi hapa Mombasa, ili ikiwezekana basi wakati mwaondoka angalau muwe nayo hii presentation, muwe mnao mwenda nayo kule mtoka. Mimi ninayezungumza na nyinyi, mimi naelewa ni jambo la kustaajabisha sana kuyasikia mtakayoyasikia leo hivi, lakini nimeona pana dharura ya mimi kuzungumza na Waislamu wenzangu kuhusu tarikhi ya Uislamu kwenye ufuo huu wa Afrika Mashariki, ili Waislamu wajue iwapo patatokezea mtu yoyote awe atakawafanya wawe ni kama watu wa daraja ya pili au ya tatu kwenye maeneo waliomo, basi wajue yule mtu ni mjinga, lakini katika ujinga wake usipambane naye, muelimishe aelewe kama daraja yako huwezi kubakia kuwa mtu wa daraja ya pili au ya tatu, kwa sababu hakukuwako mfumo wa dini yoyote kabla ya Uislamu. Twende ukurasa wa kwanza. Kabla ya kuja Uislamu, kwa karne nyingi kulikuwa na mfumo wa biashara na kutembeleana kwa kutumia pepo fulani za kusi na kaskazi. Watu wa sehemu za bara Arabu, ghuba la Uajemi, Persian Gulf na Far East, sehemu za China, wakija huku wakifanya biashara na wenyeji wa Bantu huku kwa muda mrefu kabla ya kuja Uislamu. Na sehemu nilizozitaja, Mashariki ya Kati, ghuba la Uajemi na Mashariki ya Mbali, Far East, ndio ulimwengu wa kwanza, kinyume na tunavyojaribu kufahamishwa hivi sasa kwamba first world ni Europe. Hizi sehemu nilizokutajia na fuo za Afrika Mashariki walikuwa ni watu wastaarabu muda mrefu Wakati bado wazungu ni watu ambao hawana ustaarabu aina yoyote, wakilana haswa miili, wakiitwa barbarians. Kwa hivyo ustaarabu unatoka mashariki ya mbali, ghuba la Uajemi, mashariki ya kati na ufuo wa Afrika Mashariki muda mrefu kabla ya ulimwengu mwingine wowote kuelewa kuendelea nini. Twende ukurasa wa pili. Mwaka 1000 kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, kwa miaka isiyopungua 3000 sehemu za bara Arabu kama ilivyowaambia na sehemu nyingine zilikuwa na uhusiano wa kibiashara tangu Afrika yetu ya Afrika. Kutoka wao walipoipa jina wakaita jina Zenji, kumaanisha nchi ya watu weusi. Zinj imefasiriwa na wataalamu kumaanisha nyeusi, black. Zanzibar si Zanzibar, Zinjibar, eneo la watu weusi, ikiitwa Azania kabla ya kuja kuitwa Afrika, ikiitwa Erythraean Sea kabla ya kuitwa Indian Ocean. Lakini kinachosikitisha, na ndio sababu nikatagua mada hii kuizungumza, ni kuwa asiye Muislamu kutozungumza mambo haya hainishtui. Nitakwenda polepole, nataka tuelewane. Asiye Muislamu kutozungumza tarikhi hino hainishtui, kwa sababu aelewa yeye kwamba nikimweleza Muislamu tarikhi hii akajijua yeye nani, itakuwa si rahisi kumdanganya na kumtawalia mambo yake huyu mtu. Lakini linalonisikitisha ni Waislamu wao wenyewe kuwa licha kuwa hawayazungumzi, hawayajui kamwe kama haya ni masala yanayowahusu wao. Swala langu ni kuwa nani anayezuia wataalamu, mashehe, maulamaa wakubwa tunaowaheshimu Afrika Mashariki kutoyajua haya na kuyatendea kazi, wakawaeleza Waislamu tarikhi yao ili Waislamu wakawa wajijua kama si watu duni. Narudi kwenye mukhtasari wangu wa jana nikiwaambia kwamba wale walekezaji njia wa imani za dini ni moja katika watu watano naopenda malekeo yetu yawe kwao kama watu wa kufaa kulaumiwa. Sasa nawauliza nyinyi kama mubalighina, haya mshayasikia skuli au hata madrasa yakizungumzwa? Swala langu la pili, je, mwataka kulaumu wasio Waislamu kwa kufichika kwa historia hii? Na mimi naanza ni utangulizi, mbele mtashtuka zaidi mkijua yaliyotukia hapa. Baina ya karne ya 7 na ya 8 Uislamu ulikuwa ushazama hapa ufuo huu, tangu Shanga Pate, Lamu, Manda, Takwa, hivyo ni visiwa Lamu, Gedi, mpaka unakuja Mombasa, unakwenda hivi mpaka Komoro huku. Uislamu ulikuwa ushatanda na ilikuwa ni nchi moja kwa miaka isiyopungua mwaka 1300. Ndio ona ukija Mombasa ukisikia mahali paitwa Birikao, ukienda Madagascar pia utasikia mahali paitwa Birikao.
Ndio ukaona kukiwa kuna jina kwa Watumbatu Pemba, mara jina lile pia walisikia huku liko. Miaka isiyopungua 1300 sisi ni watu wa moja, dini moja. Sehemu hii ilikuja ikapata ukubwa zaidi na kujulikana kwa upande wa tarikhi ya wazungu tangu kutaliwa sehemu hino na queen anaitwa Sheba. Wazungu waita Sabians. Lakini tarikhi yaanza kuandikwa na wao wazungu tangu karne ya kwanza, baina ya mwaka AD 45 na AD 60, wao waanza kuandika, na kitabu chenyewe kinaitwa Periplus of the Erythraean Sea. Ndio nikakwambia kabla haijaitwa Indian Ocean ilikuwa inaitwa Periplus, ilikuwa inaitwa Erythraean Sea. Eritrea sasa ni nchi, lakini ndio jina kama ambavyo na sehemu za Egypt, Sudan na Ethiopia zilikuwa zikijulikana kama Aksum Kingdom. Ndio miliki alikuwa akitawala Queen Sheba, aliyekwenda kaona maajabu na kuonyesha maajabu kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Sisi twamwita Mwanamkisi, Waarabu wamwita Balqis. Hii Mombasa ukisoma kitabu cha bwana mmoja aitwa Muyaka, laitwa Gongwa la Mwanamkisi. Uislamu unakuja miaka 5 baada ya Mwenyezi Mungu kumlingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujumbe. Ukristo unaingia mara mbili. Mara moja unaingia kinyama sana na Vasco da Gama, ndio mara ya kwanza 1497, 1497. Anatawala kwa miaka 200 mfululizo kwenye ufuo huu wote wa Afrika Mashariki. Anachinja watawala kiunyama mpaka anachukua vichwa ili kupeleka kwao kuonesha kwamba yule mtawala alojidai Muislamu sana Afrika Mashariki, kichwa chake ni hichi, na tumeingia kwa nguvu, kwa hiari. Tawapa mifano miwili ambayo huwa naitoa sana. Sehemu za Faza Lamu huku kulikuwa na mtawala akiitwa kama jina langu, aitwa Stambuli. Huyu kwa kuupinga Ukristo wa Katoliki wakati huo, manake Vasco da Gama alikuwa Katoliki, na ili Vasco da Gama aje sehemu hizi ni kwa sababu papa aliyekuweko Pope alikubali kugawanyia wa Spanish, kwa sababu ndio walikuwa na nguvu, na wa Portuguese ulimwengu mzima. Spain wakapawa Europe na America, Portugal Wareno wakapawa Afrika, Asia, Middle East na huku kote. Ndiko kuambia ndiko ulimwengu wa kwanza. Spain ikamtoa Christopher Columbus na kina Bartholomew Dias wakatolewa na kina Vasco da Gama, Wareno wakawatoa, wakagawanyika kwenda kuangalia hizi nchi tulizopawa kwa niaba ya kanisa. Lakini nataka ieleweke, si kila Mkristo pia ajua haya, kwa sababu hawa wengi waliokuwa Wakristo kwenye nchi zetu wamekuwa Wakristo kutokana na uinjili au evangelisti uliokuja mwaka 1844. Kwa hivyo yalivyotokea mwaka 1497 hawayajui, kwa sababu wengi walikuwa hata hawajaja kwenye maeneo waliomo sasa kutoka nchi walizotoka pande za kaskazini, Ethiopia, Somalia, Sudani, wengi walikuwa hawajaja. Mwaka 1497 Wakenya wengi walikuwa hawajaja kutoka sehemu hizo nilizokutajia. Kwa hivyo taarikhi hiyo hawayajui, na hii ni taarikhi ya Karne ya 15. Sasa nakuzungumzia tarikhi ya karne ya 7 na 8, ataijua vipi huyu? Haya ni katika magofu, sehemu ambazo nimetembea, na pengine katika warsha hii niko na video ambazo nilizifanya, lakini ile television tuliofanya nao zile video walishindwa kuionesha kutokana na ithibati na namna inavyoelezwa. Lakini pengine nitaomba Bilal waruhusu siku moja, kwa sababu ni dakika kama 26, tuone video ile moja. Ziko kama 5 ambapo nilikuwa nimeanza kipindi kueleza. Sitataja idhaa yenyewe ya TV, lakini ilikuwa wao wataonesha kwa muda fulani ili watu waelewe tarikhi ya Uislamu Afrika Mashariki. Halafu sijui kulitokea nini wakakataa kukionesha. Lakini nitaomba mimi kwamba siku moja Sheikh Ayubu akija tutazungumza na Sheikh Rijal na wengine, turuhusiwe siku moja muangalie ile video yaeleza nini. Sema nitaogopa kuwapa kwa sababu wale wahusika hawatokubali, kwa kuwa ni kitu ni copyright, hawatoacha kitolewe nje. Lakini nitaomba niwaoneshe hapa muelewe twazungumza nini. Hayakusimama hapo karne ya 8, karne ya 7, kwa sababu kuna sahaba wanaotajika kuwa walikimbia Maka baada ya kuwa wanateswa na kuuawa, wakamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa bana, sisi hapa wapi tutapata mahali tuwe tutaendeleza ibada zetu kwa amani. Nafikiri hii ni hadithi mashuhuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kuna sehemu Afrika huku kuna mtawala si Muislamu, lakini nina hakika atawatendea haki. Jina lake maarufu Najash, Ethiopia. Wakaja, lakini baada ya muda Makureshi wakajua kama sahaba wankimbilia wapi, wakawafuata. Haya nimezungumza, twende mbele. Wakaja na zawadi ili wamuhonge Najash. Zuia. Lakini Najash kama vile alivyokuwa ameahidi Bwana Mtume hakukubali mpaka akawapa fursa na wao sahaba wakajitetea, wakajieleza. Ni habari ndefu, hatutaimaliza hapa. Lakini baada ya pale walifanya kidogo kicho, wakajua maadamu Makureshi washajua tuko hapa, watatupangia njama. Hapa ndipo wakasonga kusini kidogo. Sehemu waliokwenda, wanazuoni wa somo la historia wanasema inajulikana kama Shungwaya Bantu Empire, milki ya Kibantu ya Shungwaya. Milki ya Kibantu ya Shungwaya inasemekana iko baina ya mto Juba na mto Tana, ikitanganyikiwa na visiwa vya Lamu. Hapa ndio nikawaambia kuwa Uislamu ukuja huku mapema kabla ya kwenda Madina. Lakini ni vitu hata kwenye manhaji za Kiislamu pia hamuna habari hizi. Sio kwa kuwa si muhimu. Wanaoshughulika na tarikhi wamezama na kubobea sana kwenye tarikhi ya Uislamu bara Arabu. Tarikhi ya Uislamu hapa hakuna. Ndio leo hata kwenye mashule yetu watoto wetu wasomeshwa, lakini hawajui tarikhi hata za Uislamu, hata za nasabu zao hawajui. Mtu antokana na nani, anzaliwa nani, amfanya vipi, wankujaje huko, mwanzo walikuwa watoka wapi, hakuna ajuaye. Haya ni mambo ya mpuuzwa. Karne ya 4 Baada ya karne ya kwanza, mbali ya Uislamu, Periplus of the Erythraean Sea. Alafu kuna karne ya 4, kuna Mgiriki mmoja ambaye amechanganya na Uroma, ni Mgiriki Mroma aitwa Ptolemy. Aliwahi kuja karne ya 4 ufuo huu wa Afrika Mashariki kutembea na akaandika kitabu cha kiita Jiografia. Karne ya 7 ya 8 kukaingia Uislamu. Karne ya 10 mwaka 975 kumekuja watu kutoka Shirazi ambao wajulikana maarufu kwa jina la Hassan bin Ali na wanawe 6. Hassan bin Ali ameanza kuwata watoto kutoka Mogadisho, Malamu, Mombasa, Malindi. Yeye mwenyewe ankaa Kilwa. Hizi pia ni historia, sasa hivi zishafutwa, hazifundishwi tena. Alafu kuna watu mashuhuri kama Al-Masudi, Al-Makrizi walikuja kwenye sehemu hizi na wameandika Muruju Dhahab, pia yanyamazwa. Halafu karne ya 14 akaja Muhammad bin Abdallah, watu wamjua kwa jina maarufu Ibn Batuta. Asema anaona watu hapa wafuasi wa Shafii, watu na misikiti hapa Mombasa, na misikiti yao watu wastaarabu, nguo wavaa almasi, dhahabu, lulu. Hayo ninayowaeleza yote ndugu zangu, baadhi ya Wakenya wenzetu walikuwa hawajaja hapa. Leo Muislamu kwa kutojua khalfia hii ndio yuko hali hii alivyo. Wengine mwatusikitisha huwa mwajinasabisha na utumwa na hamkuwa watumwa. Sisi tulifanywa watumwa nini? Kama ulikuwa mtumwa lazima una mtu alikuwa bwana wako. Kwa hivyo kama wewe mtumwa, bwana wako alikuwa nani? Huwezi kuwa mtumwa una bwana. There is never a slave without a master. Hii ndio kiwango tulichofika. Unaona, kwa sababu humpendi mtu fulani, basi wewe utajitweza, utajiangusha daraja ili aonekane mnyama sana. Wewe unawafanya wenzako namna hiyo, na wala wewe huna ushahidi kuwa ulifanywa hivyo. Twende ukurasa mwingine. Kuna hii habari pia nitaizungumza kwa mwaka 1441, hamujui kama kuna kadhi kutoka Lamu alikwenda kuhiji Maka, na kadhi wa Maka akashtuka kiwango cha ilmu aliyokuwa nao kadhi huyu kutoka Lamu, kwa kuwa aona huyu atoka Afrika. Haya pia ni mambo hayaelezwi kwenye tarikhi ya baina ya karne 14 15 ndio mambo yaligeuka, na ndio tukaingiliwa na kina Vasco da Gama, wakaja wakatawala miaka 200 mfululizo, wakafanya unyama uliopita kiasi. Twende mbele. Haya katika niliyowaeleza, haya ndio mambo ambayo nilikuwa nayazungumza. Twende tena mbele, kuna list. Zuia kidogo hapo. Hii kuna sehemu Lamu yaitwa Takwa, iko baina ya visiwa vya Manda na Pate. Kuna sehemu yaitwa Takwa Ruins. Angalia kibla cha msikiti na wewe waona cha mwaka gani. Hapa ninafika, hizi picha napiga mwenyewe na kama na simu yangu. Ndio wakati huo nafanya hiyo documentary. Mimi juu ya kuwa ni mwanahistoria nimefunguka zaidi, kwa sababu kuna vitu nimeona sikutegemea nitaona kule. Twende mbele. Baada ya sahaba wa kwanza kwenda, wengine waliokuja ni hawa, walikuwa ni watu 83 wanaume na 18 wanawake. Twende mbele.
Katika vitu nilivyoviona vikanishangaza, angalieni ilijiwe na mtongo wake. Nani akiona vitu kama hivi aweza kupinga kuwako Uislamu karne hizi? Sasa ni kuuliza tu, ili jengo la lini, ili wale wavumbuzi wa kuambia hili jengo la mwaka fulani. Kwa hivyo mwaka fulani kulikuwa na Waislamu hapa. Ni sehemu hii hata Waislamu hawajui, ingawa wakenda wakapatembelea. Kuna watu ni wazaliwa kule na hawaijui tarehe hii. Akijua ajua tu jina la kisiwa pale Takwa pale, lakini hajui tarehe yake nini. Na kuna vita watu wampigwa huku, wanauliwa, mamama wengine wanachukuliwa kama mateka, wanachukuliwa nchi za mbali. Hayazungumzwi kabisa, si shule, si madarasa, si mahali kokote ambako Waislamu wakutana, hata misikitini tarehe hii haielezwi. Tuende mbele. Baadhi ya maswahaba waliokuja Ethiopia, baadhi ya maswahaba waliokuja Ethiopia, kina Saad ibn Abi Waqqas, Jahsh, Abdullah ibn Jahsh, wote Uthman ibn Affan pia ni katika waliokuja Ethiopia. Kwa nini mimi ndugu zangu tutazungumza na nyinyi mambo haya? Jambo la kusikitisha sana ni matukio yanayotokea kwenye maeneo yetu Afrika Mashariki. Harara zilizomo kwenye Waislamu wa Afrika Mashariki, hamasa zilizotiwa Waislamu wa Afrika ya Mashariki. Lakini hatukupikwa kujiuliza masala ambayo tunaweza kuweka malaika na Mwenyezi Mungu kama shahidi, tukiwa twadai na twaitakidi sisi ni Waislamu kweli. Kama hii ndiyo taarikhi yetu kwenye sehemu hizi, hebu naomba kwa hisani zenu, mimi najua wengine mshiba pilao mwasinzia sinzia, mimi nataka watu kidogo wawe wako hai. Kama waona wasinzia, kwa hisani yako nenda ofisi kule au rudi unapolala kalale. Siwezi kukaa hapa mimi nikazungumza na nyinyi mambo mazito, be ukawa ndio mwanzo wa utwaa kama ile shekhe zungumza, lakini kwa heri. Hamasa zinazoendelea Afrika Mashariki katika kujidai, natumia neno kujidai, twasimamia Uislamu. Sasa mimi nina masuala mazito nataka wauliza kwa uchache wa haya ndio waeleza mpaka hapa, ili nyinyi kama mubalighini, watu ambao naamini munsoma na muna hikma ya kufikiria mambo na maarifa Mungu aliyotujalia, hebu mujijibu tena baina ya aya za vita na aya za kusaidiana na kupendana zilizokuja mwanzo ni zipi? Labek, naona muko, naona hamuko, sio nasema peke yangu nini? Mbona msisikii jawabu? Ni kama mimi nazungumza na watu kama wankufa nusu. Baina aya za kusisitiza Waislamu kupendana na kusaidiana na aya za Waislamu kupa ruhusa kupigana, zilizokuja mwanzo ni zipi? Za kusaidiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna Maun. Hii katika sura 114 utazigawanya mara mbili. Nisikizeni kwa makini. Kundi la kwanza ni sura za Maka, sura 86. Halafu kundi la pili ni sura za Madina, sura 28. 86 na 28 zinakuja sura 114. Sio mswahafu huo? Aidha ukizigawanya sura 86 za Maka, hii sura niliyoisoma ya Maun yaja ni sura ya 17 kwenye kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au ukizichanganya ukaziweka pamoja zote zikawa 114, bado hii sura ni ya 17. Na Mwenyezi Mungu amuuliza mtume wake, je, wamjua mwenye kukadhibisha dini? Si je, wamjua mwenye kupinga dini? Kinachonisikitisha ni kuwa Kiislamu mambo mengi hatujui kuyachanua, kuyakamua, kuyachuja, ukaangalia uzito wa lile neno. Neno kukadhibisha ni nini? Kwa nini pasitumike neno kupinga? Araita alladhi yukadhibu. Kwa nini? Je, mwamjua anayekadhibisha? Yamaanisha hata likikupenya lile neno dini, wewe unalitafuta ili ulipate, uligandamize, lisiweze kutoa kichwa. Ndio kukadhibisha. Anafananisha mwenye kukadhibisha dini na anayemsukuma yatima, ambaye hajihusishi na mambo ya yatima au mambo ya maskini katika mujtamaa wake. Mwanzo mwanzo, kabla ya hizi mnazozipenda sasa kuwa hawa ni makafiri, hawa wafanywe hivi. Je, sasa suala langu, yatima na maskini kwenye mujtamaa wamo au hawamo? Very good. Je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kuondoa umaskini kwenye umma wake au hakuweza? Je, sisi ni wafuasi wa mtume au tuna mitume mengine tuwafuata? Haiwezekani. Jana nimewagusia kwa uchache, nikamwambia ni mukhtasar, nitakwenda ndani. Sasa naanza ndani. Mbona nje ya misikiti kuna maskini kila Ijumaa na mtaamali kwamba la iweza kuwa Mungu iwasema neno. Mbona iwajii mnakuja maskini wenyewe hawaswali, hawafanyi lolote, saa nyingine wananuka mkojo, na nyinyi mnajifakharisha kwenye ukitoka umpe shilingi 10. Ndivyo alivyokuwa akifanya mtume hivyo. Kama ilikuwa mtume afanye, wewe una mwingine unamwigiza au nani? Unaona sasa ile salawatullah Allahumma mwazipiga, lakini je, akiletwa leo mtume akasema hawa ndio wafuasi wako, mna hakika atakubaliana na sisi? Labaik. Basi hata kicho pia akiji kwenye mioyo yetu kidogo, ikawa la akizuka ghafla, au Imam Mahdi akija akiambia ndio hawa, uone ile amri atatoa kwa chinja wote hawa sio au ni maskini. Je, mayatima wale ambao baba zao hawako, mama inabidi azini alishe watoto, kwa sababu mujtama wa Waislamu na wale vichwa vya Waislamu wawe ni maimamu wa kuswalisha, ni mashehe, hawana mikakati wala miradi ya kuwapangia mayatima ili wasiweze kukaa watoto wa kike wakabeeneka kuchezewa, au watoto wa kiume wakaingilia dawa za mihadarati na kuwa wevi na kuanza kuwa violent kwa kuuana na wenzao. Iko mikakati gani na mipango katika mujtama ambayo nyinyi mwayajua? Taasisi ipi Waislamu kama ni yatima anakwenda? Sisemi kwamba hakuna wanaowasaidia, lakini Uislamu ni mbadala wa mambo ambayo yalikuwa yameharibika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hili jambo jingine pia liwekeni akilini, Hakuwa maskini, alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri mpaka Mayahudi wanamwamini yeye. Lakini kawacha biashara yake, amekwenda pangoni miaka mitatu, sio siku tatu, sio wiki tatu, sio miezi mitatu, miaka mitatu, mpaka family kama hakuja wanamfuata kule kumpelekea chakula. Au mimi nasema urongo? Wewe umeona tajiri gani anatupa mali yake na biashara anakwenda pangoni sababu mambo yanayotokea kwenye mujtama hayaelewi ni nini, mbona watu wako hivi? Nini kilikuwako Maka ndio kikamfanya Bwana Mtume aende huko pangoni? Kulikuwa kunaendelea nini? Sasa ukienda Ethiopia kwenye hii, wakati Jaafar bin Abu Talib anapewa fursa ya kujieleza, anasema sisi tulikuwa ni watu si wastaarabu, tulikuwa ni watu tunavunja udugu, hatupendani ndugu. Sisi tulikuwa ni watu hatuna ujirani mwema, jirani yako hata hujui kala au hakula. Sisi tulikuwa ni watu ambao wanawake walikuwa hawana hadhi. Mwanamke ukimtamani mzuri, kwa unakita upanga tu, unakwenda unamaliza hamu yako kabla haja hata kwenda kuoga. Mwingine amekuja kikono, unatoka naye anakita wake anaingia, kiwango cha kwamba yeye yule mwanamke atachagua nani baba yake katika hao niliolana nao, nani baba yake mtoto. Akisema ni huyo ndio hivyo hivyo. Hakuna DNA, hakuna kupimwa. Sisi tulikuwa wenye nguvu, anamuonesha mnyonge unyonge zaidi. Mwenye nacho huwezi kusongea karibu, anakunywa maji na glasi ya dhahabu, wewe huwezi kuja karibu unywe glasi ile. Mpaka Mungu alipotuletea huyu mtume katika sisi huyu, na tunamjua ustaarabu wake, tunamjua ile uaminifu wake, ndio katuletea katunyosha huyu. Jaafar bin Abi Talib amweleza Najashi Ethiopia. Sasa haya maneno, sisi tulikuwa si wastaarabu, tuyarudishe wakati al-hadhir. Sasa sisi, je, sisi ni wastaarabu? Kama sisi ni wastaarabu, sasa je, hakuna ndugu hapa hawasemi na ndugu zao baba na mama mmoja zaidi ya mwaka wa 10, kufa kutozikana? Jana nimeuliza na leo narudisha. Je, yakaliko yale ya jirani umpelekee kisahani, hata kama ni mkate mkavu au na mchuzi, lakini ufinike useme mpelekee yule shangazi pale, bado yako kwenye jamii haya? Je, sasa hivi wenye pesa hawaoneshi unyonge maskini? Je, wenye nguvu za kiafya hawezi kumuonesha unyonge yule ambaye dhaifu? Sasa ni vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayaondoa haya, kawachia Uislamu kamili, na vipi yamerudi karne 14 baadaye bado kwenye jamii yetu iko, na sisi tunapiga shahada kila siku na tunasema sisi tunaamini mtume huyu ni wa Mwenyezi Mungu. Unapiga shahada mara ngapi? 17 kwa siku, pengine hujazihesabu. Sunna nyingi. Unasoma alhamdu mara 17 kwa siku. Swala za wajibu tu mara 2 asubuhi, 4 adhuhuri, alasiri 4, 3 magharibi, 4, si 17 hizo. Unasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Hebu yaangalia haya maneno, pengine ukiyasema Kiarabu huyaoni uzito wake. Ni wewe pekee tunayekutumikia na kwako pekee twataka msaada. Ni kweli? Maanake wengi maneno ya Kiislamu mnayatafsiri kwa kuwa mnajua Kiarabu. Iyyaka naabudu, ni wewe pekee tunayekuabudu. Nini kuabudu? Kwenda juu na chini. Ni wewe pekee tunayekutumikia. Unamtumikia Mungu kweli? Na kwako pekee tunataka msaada. Lakini Mwenyezi Mungu anasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amri llah. Unajua kama una kundi la malaika mbele na nyuma, wewe unaleta mchezo tena? Au hizi uamuzioni umeona inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Hiyo tu ndio umeona, na aya ni hiyo hiyo. Mbona ili neno la juu na chini, wa idha arada Allahu biqaumin su'an, mbona hukuona hii?
Unachagua yale unayoyapenda kwenye Qur'an, unarusha rusha kama mawe ile. Mengine yanatisha, kwa sababu ukiambiwa una kundi la malaika mbele na nyuma wanaokulinda na kuyadhibiti unayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu, una faragha tena wewe? Kwa hivyo ulipendi hilo neno, kwani na kutolipenda hilo neno wewe ndio wale malaika wanaondoka. Ni akili, yani kama kitu unakiogopa, ukifunga macho unaona kile kitu pia hakikuoni, au ni wewe tu ndio uone? Sijui naeleweka ndugu zangu. Sasa iko haja ya kuyajua haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwenye siku 10 tutazungumza zaidi, lakini ipo haja ya kuyajua haya, na kuyajua haitoshi, yanataka kutendwa kazi, kwa sababu Uislamu ni maneno na matendo kulingana. Sisi Waislamu wa leo tunasema sana kutoka mtume afe, hatufanyi Uislamu. Na lao Uislamu unatendwa kazi, hauna haja ya kumwambia asiye Muislamu awe Muislamu, atakuwa moja kwa moja. Nimetoa mfano, jirani nyumba ngapi? 40, upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, au sivyo alivyosema Bwana Mtume? Mlikuwa mna haja ya nyumba 10 kweli? Kama jirani ni nyumba 40 kila upande, kuna haja ya nyumba 10 kujasusiana kwa mgeni akija, andikisha kwa mkuu wa nyumba 10 pale, nenda hivi. Ilikuwa iko haja kweli? Lakini kwa sababu Waislamu hamutendi kazi Uislamu alioeleza Mtume na uliofundisha, unaona sasa kile una nyumba 10 hiyo tumelengwa sisi hiyo. Kama wewe ulikuwa unatekeleza ile 40, hii 10 ingekushtua. Kama ni 40, 40 ni 80, 40 120, 40 160. Tuko Waislamu nyumba 100, nyumba 60 si za Waislamu. Lakini asubuhi Waislamu nyumba 100, kila mwenye chai mkate ni anapeleka kwenye zile nyumba 60 kwa wewe ni jirani yangu bana. Sasa wale kila mtu mmoja kila asubuhi wana chupa karibu 100 za chai, atakunywa zote wale. Saa 6 ikifika visahani 100, jioni ikifika visahani 100. Kuna haja ya kumwambia lazima asilimu huyu? Akikulizwa akamwambia ni mtume wangu, anasema jirani ni nyumba 40. Kwa hivyo tukipima 40 40 40. Sasa wewe unatoka naye tumbo moja, utaki ale kitu chako, utampelekea jirani kweli? Kwa hivyo pana kutaka kutendwa kazi. Pili ambalo nataka kusema kabla wakati wangu hajakwisha ni kwamba ipo haja, lakini hii si lazima, silazimishi. Ipo haja ya kuja na mfumo mpya wa kufanya tablighi. Jana ndugu yangu mmoja, sijui ni wa Nairobi nini, alisema neno ambalo limenigonga pale, nikaona ni kweli. Kuna masala ya kuwa masoma Uislamu, lakini wakati wa Mtume ukija ukipambana na mtu aliyosoma mambo ya geopolitics, siasa za kimaeneo zinageuka vipi, mambo ya ujasusi, mambo ya ugaidi, mambo, wewe unabakia tu na Uislamu wako ule ule wa karne ya 7, lakini unapinga. Hiyo ni kutulenga sisi, hizo sheria zimelenga Waislamu, hakuna mtu atapata tabu. Lakini lau unashikwa ukiambiwa hebu fafanua umelengwa wewe vipi? Ah, sasa wewe vipi? Ni unaanza kurukaruka. Kwa hivyo ipo haja pia ya kujua dini, lakini na kujua mambo yaendavyo sasa hivi. Yaani iko haja ya kuwa na mfumo wa kuelewa zaidi ya dini. Dini na science wewe hujui, wewe unajua Kiarabu. Dini na geography wewe hujui. Dini na biology. Kwa mfano Mwenyezi Mungu akisema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq, huwezi kunieleza hapa panataka biology, panataka na genetics. Wewe huna. Nataka mambo ya chromosomes, chemchemi 23 mama, 23 baba, zinakuja vipi, zinagongana pale panapokaa kwenye uzao kuna nini? Wewe hujui zile za kielimu wala za kidasturi na mila pia umesahau. Sasa hivi hakuna tena mtu akizaa anywe sijui uji wa dawa 40 ili asafishe uzao, hakuna. Mnapiga matembe tu, nakwenda klinika na kunywa tembe, hawezi tena uji. Hakuna tena mambo ya kufukizwa mtoto wa kike akishazaa afukizwe ubani wa moto nini, hamjui maana yake.
Kwa nini atengezewe jitambara hivi lina mchanga alafu akanzo kanzo moto hivi nini? Hamjui maana yake. Akishazaa ni hospitali. Na yeye dada pia hajui. Baada ya miezi mitatu minne watu wanafikiria ashabeba nyingine, tumbo limefura na hajui ni nini. Sasa hivi ni vitu ambavyo vingekuwa vinasomwa, kunaundwa kamati, kuna taasisi za kukusanya mambo haya, tujue wapi tumeanza kunyeshewa, sababu kuna watu wanapanga dhidi yetu. Na sasa sisi kama mbadala, ilikuwa sisi tuwe na mipango dhidi ya mipango yao. Sisi hatuna, sisi tumezubaa sana kiwango cha kuwa sasa tunaviringwa na hatujui ni kwa nini. Sasa kila mtu ana ma TV kwenye majumba yake na vipindi mnaangalia, hamjui madhumuni ya kuviunda ni nini. Madhumuni ni kuvunja jamii na kuvunja majumba. Kwa hivyo unaona, unaangalia kipindi wewe na mtoto wako na mke wako, lakini kinafika wakati yule kwenye kipindi ni mzazi, kampenda mke wa mwanawe, ameanza ufisadi ndani ya nyumba mpaka mwana amemwacha, yeye amemkodishia yule yule bibi nyumba kwengine, sasa anaishi naye, na nyinyi mnakaa mnaangalia. Hapa Kenya vimejaa sasa. Sasa mpaka mnaletewa vya Kimeksiko. Unaona mdomo asemi Kiingereza, lakini inatiwa Kiingereza juu yake. Na hamjui kwa sababu hamuna taasisi mbadala, hamuna taasisi za zaka, mtakuwa na hizi za kielimu. Kwa hivyo ipo haja ya kuanza kulingania ujumbe kwa mfumo mpya wa kisasa na watu kuwa na maktaba. Jana pia nimefurahi nikisikia watu wanataka ilmu. Nimeahidi kwamba kuna vitu kama kuhusu Wahabi, kuna umuhimu wa kuvisoma, mujue kwa undani vilikuja vipi, malengo yalikuwa ni nini. Je, nyinyi mkipambana nao mnaweza kusimama kwenye ithibati gani kwamba hii somo. Na haya ni mambo muhimu sana, lakini leo nimeona ili kuchimba ule msingi nianze kwenye tarikhi ya Uislamu kwenye ufuo wa Afrika Mashariki, ili mkitembea wewe sasa unatembea kifua mbele, unajua kama kuna mwenyewe mwenyewe ni mimi. Lakini kwa sababu ulekezaji njia ulioko mbele kwenye Waislamu, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika yaliyoundwa karibu 300 nchini Kenya, wote wanapenda kujiingiza kwenye siasa sana, wanasahau mambo ya ilmu. Taasisi zinajengwa, taasisi kunafunguliwa mashirika mengi, lakini Waislamu mpaka sasa hawajajinasua kutoka kwenye hali walio. Kwa hivyo wanatafuta mwingine yoyote kutoka gizani, wanaona nini, kama si huyu si tungekuwa watu wengine. Si huyu, ni waelekezaji njia wako. We shika hawa, we usitukane mtu. Ukiona mambo hayendi, muulize huyu anayesimamia maslahi yako wewe. Wewe mbona mambo hayendi? Unajua hawa wanatukanyagia. Zungumza basi, usiniambie mimi. Zungumza nikusikie vile wewe huwa mkali. Sema kama serikali au nani anatukanyagia. Usije msikitini kutudanganya. Zungumza kwenye vyombo vya habari tukusikie. Mbunge aseme kwa nini hamupewi vitambulisho? Kwa nini inakuwa tabu hivi? Kwa nini hili ni jambo ni gumu kwenye jamii? Matajiri waseme mbona watoto wengi hawana kazi, nyinyi hamuna miradi yoyote ya kuwafanyia hawa? Hamwezi kuunda masupermarket haya tukawaajiri, hamwezi kubuni kazi. Wasomi, kwa nini watoto wanakaa mabanda ya video tu saa zote, wanaangalia mipira, masaa yanakwenda. Kama si hivyo, anaangalia ngono kwenye sinema, anaharibika kichwa. Anaangalia watu wanauana, anaharibika kichwa. Anaangalia watu wanavutavuta mabrown na kunywa matembo. Sasa ndio sinema tunaletewa huku. Si sinema za kutufunza maisha, ni sinema za kutuharibia maisha. Na wale wanaoziunda wanajua kwa nini walete sinema hizi huku, kwa sababu kwao walipozijaribu waliona matokeo. Sisi kwa sababu hatuna taasisi za kutafiti kuhusu mambo haya na kuweza kuelimisha jamii, sasa hivi vitu vinaingia na hakuna mtu, ni kama wanasema Tanzania kibonde cherere, unateremka tu, hakuna kitu cha kukuzuia. Kwanza ni fahari wewe kuwa unaweza kila siku kuingia kwenye banda la video na uioni athari yake. Wewe na kijitoto kidogo cha miaka 12 mnakaa mnaangalia. Kuna Kuna sinema maalum za watu wazima. Haya watoto sasa watolewe, wanatolewa, mnaangalia picha za ngono. Kama una adabu zaidi na kwa astaghfirullah astaghfirullah, alafu unainama. Ukiona picha watoto sasa wanaanza kubusiana mdomo kwa mdomo, kama ni mtu mzima unajitia kama nenda swali na nini, unaondoka. Utarudi kama kipindi. Lakini hatutaamali sisi kama je, mbadala wa hili jambo, kama hatutaki watoto wetu waangalie hizi mbadala, sisi uko wapi? Uko na TV yenu ya kuangalia mambo ya Kiislamu kama haya, lakini si hao wanavunja jamii na familia. Sasa yetu ya kujenga jamii na family ziko wapi? Kurudisha, mna act picha ambazo zinaonyesha vitu vya awali vya zamani. Njoo kampe shangazi lako au mtu mzima, je, hodi hodi, salama, mlalaje huko? Lakini uangalia jikoni, kama aoni kuni zinawaka, yeye anajua leo mambo si mazuri hapo. Kwa hivyo anashika mtoto nje mkono, anakwenda naye sokoni, anampa na anamwambia ukiulizwa sema babako kakupa, asitajwe yeye. Mpaka baba mwenyewe akija, kwa vile yeye hakutoa, ndio aulize nani ameleta hii mboga? Ndio ambaye ala, si Stambuli asema wewe mnampa. Wewe Stambuli ndio hapo. Nani akupa hii mboga? Alikuwa ni Ami Mlala ndio anipa, lakini aliniambia niseme ni wewe. Sasa ndio watu nyumbani wanajua okay, kweli alipita asubuhi hapa akamkoa, mumeamkaje nini? Sasa ilikuwa ndio hadhi ya watu, leo mumeitupa. Ndio nikakwambia kuna mambo fulani kwa sababu hatukujifunza kufikiri, hatuoni kama ni sisi wenyewe ndio tumeharibu. Ukizaa tu shangazi kaja akachukua mtoto, yako wapi tena haya? Kwani kwa sababu ulikuwa huna? Ni udugu na umoja wa jamii. Nani kayaua ya? Kutembeleana, mzazi akitoka kazini saa 6, saa 8, 9 unaogeshwa, unavalishwa kanzu lako na kofia, unapitishwa sasa moja moja, mwamkwe mjomba na mkua, mwamkwe shangazi, nenda pale yule na yako yule iko wapi? Sasa hizi ni kazi za misikiti, kazi za madrasa, kuzungumza haya mambo ili watoto waanze kuyauliza majumbani. Hayazungumzi, mnawafundisha lugha sana, dasturi, mila mumeziacha, na mila zenyewe hazipingani na Uislamu, zinaoana. Uislamu haujakataza na kuambia wewe kama una itikadi ya kutoa sadaka upeleke sadaka yako msikitini, au kuna mahali Uislamu asema msikitini hakuletwi sadaka. Uislamu haujakataza kwamba watoto wafundishwe jamii vile ilivyo. Naona wakati wetu sisi tukisoma chuoni, ukiwa mtoto wa kike uko na maalimu, mke wa maalimu. Sisi wanaume tuko na maalimu, akiwa mtoto wa kike na mke wa maalimu. Kule kuna vitu ambavyo ukiwa mdogo huvioni sababu yake ni nini. Mke wa maalimu anakufyagilisha, anakufulisha nguo zake, anakukunisha nazi, anakufanya umdondolee mchele. We mtoto wa kike kama kwenu hufanyi, we unaona chuo gani kile, yule ukenda iwakutuma tu. Lakini hikma ya kukufanyisha vile ni kuwa utabale huko hapa chuoni wewe, kwa sababu mchana unakwenda soma shule ni. Kwa hivyo pakija maneno unyumba kidogo unaujua, unajua kama ufyegii kwa kurusha vipi, ulaze ufyegio hivi ndio namna ya kufyagia. Kutandika kitanda unajua kwa sababu ya mke maalim. Kudondoa mchele, hebu angalia shakauka maji, utajua kupika kwa mke wa maalim. Kwa hivyo ikija uposo, sababu ilikuwa hawakubali mtoto wa kike afike miaka 30 ndio aolewe, ni 18 nini, ukijulikana kabla hajakuwa damu moto sawa sawa ushaozwa. Kwa hivyo akija uposo, wewe unajua mambo fulani ya kimsingi ya nyumba. Sasa hivi walimu wengi hata kuoa bado sio. Sasa nitakutilia mtoto wangu wa kike vipi na amebalele, si utalala naye? Au utajidai mkali, wewe njoo nyumbani kule, njoo njoo njoo, lete makaratasi kule. Akija sasa waanze kumkosea adabu. Kwa hivyo yako mambo ambayo ni muhimu sasa hivi kwenye yale mlioomba manhaji itunga sasa iangaliwe mambo fulani ya penye. Sisi tulikuwa na michezo hapa, sijui wangapi ambao ni wa kutoka hapa Kenya, tafadhali niinulieni mkono.
Haya, asanteni, asanteni. Kwanza kujua tu kulikuwa na mchezo hapa. Wale wa umri wangu au zaidi yangu mimi kidogo wanajua, ulikuwa ukiitwa kode. Aidha unapanga mawe kwenye boma hivi, alafu unarusha jiwe jingine, unavuta kutoka moja moja na kwenda mbili mbili, tatu tatu. Kama umevuta nyingi unarudisha zile zimezidi. Sawa? Uko wapi ule mchezo? Haya, moja hiyo iweka akilini. Kulikuwa na mchezo tunaita mawe saba. Mawe saba yanapangwa mawe saba hivi, alafu unapiga lile jiwe hivi, alafu watoto wa kike wanakimbia kimbia ili pale pale, lakini arudishe ayapange bila kupigwa, huko anamwangalia mwenye kulipa. Uko wapi ule mchezo? Kulikuwa na mchezo unaitwa mti, unachora hivi, alafu saa nyingine ukishamaliza sijui kurukaruka hivi, alafu unafika mahali unarusha kijiwe hivi kinyume nyume, unauangalia, unarudi tena, unavuka mguu mmoja mmoja. Uko wapi ule mchezo? Huu ni upande wa michezo, eh? Nawapa tu kwa uchache, nataka malizia. Sasa naja kwenye miti. Ilikuwa ni dasturi na ni mila zetu nyumba yoyote kuwa na mwasmini. Sawa? Mlua, mlangilangi, mbirimbi. Sawa? Mikunazi, kungu, mapera, maembe ya kizungu haya. Hapa ilikuwa ni kawaida, yani lau unashikika kidogo chakula bado nyumbani, ukija hapa Salim Bigoroni tu hapa unachukua kunazi ni unakula. Sawa? Ziko wapi? Swala langu sasa, nyinyi mwaona haya ni swadfa, ni coincidence, yametokea tu kwa bahati mbaya? Mwajua faida ya watoto wa kike kucheza kode? Mwajua faida yake? Ilikuwa hawezi kuranga, aendi mahali mbali, akitakikana hata nyumbani ambapo akamwangalia hapo kwa kina fulani wacheza kode, sababu game yenyewe una concentrate, huwezi fikiria kitu chengine. Sema as mawe saba, haiji hata mambo ya boyfriend nini haiji, sababu ukitia hiyo utapigwa sasa hivi, time yako ikwisha. Kulikuwa na ubunifu, ikiwa kuna msimu wa magari, mashindano ya magari, kulikuwa na viboksi vya sigara, kulikuwa na sabuni ya Safu, Omo naunda na visoda, au unakata champali malapa yako ile unatengeza matairi na burura, watu wanajua leo magari karibu nini ile mashindano. Ilikuwa inaleta ubunifu kwenye vichwa vya watoto. Hivi vitu ndio nikawaambia kunataka mwangalio mpya wa tablighi. Hivi vitu vinataka kuwekewa taasisi au makamati ya kuviandika ili visipotee vizazi vijavyo, waoneshwe, hata kama hautarudi huu mchezo, basi wajue kama wapi tulianza kunyeshewa, wapi tulianza kunyeshewa. Hivi vitu wale wanaopanga dhidi yetu wanajua mahsusa ni nini hichi kitu. Sasa ukitaka kufanya hivi, ondoa kitu fulani. Sasa watoto wote wako kwenye fulani fulani, maana naja na ondoki, waweza mwita kama nusu saa ondoki, lakini chungulia angalau mchezo iwacheza mingi. Michezo yenyewe ni mpaka auwe ndio apate pointi nyingi zaidi ya kusongea mbele. Kama ni mashindano ya magari, mpaka mtoe mwenzako kwenye barabara, mtupe huko wacheke, uniwezi, uniwezi. Lakini wewe hujui inafanya nini kwenye akili ya huyu mtoto. Sasa mzungu aliyeunda anajua kwamba mtoto wako ukimwanzisha kama umri wa miaka 7 kuchezea hivi vidude, akifika 21, taraa ikitokezea ndugu yake akavaa t-shirt yake bila ruhusa, akija akaona t-shirt yake haiko, kikubwa atamfuata mamake jikoni, amesema na mlala au mimi nitamuua mtu. Unaona yale maneno pia inatoka vocabulary.
Kwa hana kitu atasema kwa mama atasikia vibaya, haiji kwa nitamuua mtoto wako. Na mama naye anajibu ni uweni mimi, alafu mpumzike. Mimi nishaona nyinyi, manake nyinyi mliletwa kuniua, sio? Na namzaa mwenyewe. Unaona lugha pia kwenye jamii ina change, inageuka. Mimi nataka ndugu zangu, kwa sani zenu mtaamali haya maneno, pengine hamjachukua muda kuangalia kwa namna ya kutafiti, lakini angalia hata msikitini mkikaa, saa nyingine ukiona watoto wanacheza, wewe simama, jidai kama usiwaangalie wakajua, jidai kama unaangalia huku. Unajua kuna msemo wa kizungu wanasema inattentiveness is attentiveness, kutosikiliza ndiko kusikiza kwenyewe. Kwa hivyo hata wewe kama mtu mzima ukidai zungumza na mama watoto, ukiona mtoto ajidai kama wacheza cheza waangalii, wewe wasikia kila msemalo. Afadhali angekuwa anawaangalia hivi. Ndio maana hilo neno inattentiveness is attentiveness, kutosikiliza ndiko kusikiliza. Kwa hivyo iko umuhimu wa kuangalia, na muhimu sana sisi tumepotea kwenye misingi ya kijamii, misingi ya kifamilia. Sasa hivi hakuna tena kula na watoto. Wao ukiingia watoto washalala, wao wakitoka wewe umelala. Kwa hivyo adabu zile za ukila mafuta yasipite hapa hakuna. Adabu za kula pamoja, utiliwe kijinyama kimoja uangaliwe utakula kitoweo mwanzo au utakula chakula mwanzo, hakuna. Sasa haya yanadhuru mujtamaa kwa jumla. Je, tutayarudisha vipi? Yanaweza zungumzwa mara ngapi ndio watu misikitini washike? Namna gani lazima tutembeleane majumbani? Namna gani lazima tujumuike? Kama usemi na mimi nikutafute madamu ndugu, kama wewe una roho ngumu, mimi nitalainika, mimi nikwambie brother, kama nimekosea, ingawa wewe ndio umenikosea, lakini mimi nitaomba msamaha. Yana faida yake kuliko mama amefariki amusemi mpaka mshakuwa watu wazima, hata watoto wenu watembeleani. Haya ndio mambo yametuweka sisi tumekuwa hii hali hii tulio, na kila anayekuja akituona tuko hivi hawezi kututhamini, kwa sababu ni watu ambao ule umoja ni yale yale yaliyosemekana, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Twajulikana, utawaona hawa misikitini wanapanga mstari, utafikiri watu wamoja, wanapendeza ukiwaangalia, lakini hawa mambo yao mbagu mbagu, mbali mbali. Hapa ndio mimi nafikiria nitafika hapa, nilinisimamia hapa masala yangu ya tarikhi na simalizie hapa inshallah, akishakuja Sheikh Ayub, kwa sababu ndio mipango itakamilika. Haya yote nimewapa ni kwa uchache tu, tutaangalia mipango mingine, kuna mambo zaidi tutazungumza namna gani tutanasuana, tunaweza kufanya nini. Tumeanza hapa alhamdulillah, tunakutana kila mwezi mara moja. Mbali na Bilal wametupa tuseme kukutana, lakini nawapa kama fikra kwa tuna kikundi, kila tukikutana tunatoa shilingi 100 100 na tunakiweka, tumekata shauri kwa mwaka mzima tusitumie, alafu tuangalie baada ya mwaka tunaweza kufanya nini. Sasa ipo haja ya Waislamu kwenye misikiti, kwenye hauza, kuweko na kamati za uchumi, kuweko na kamati za elimu, kuweko na kamati ya afya, kamati ya michezo. Kila hauza na kila msikiti kama itakuwa namna hiyo, then tunaweza kuwasiliana. Kuna vitu vinapatikana Samburu, Mombasa hakuna, na kuna vitu vinapatikana Mombasa, Samburu hakuna. Namna gani tutaweza kuinuana kwa kutafutiana soko ya vitu hivyo, ili tuweze kutoka kwenye fikra ya kuwa tutafadhiliwa kila mara, tuweze kujisimamia sisi wenyewe bila kutegemea mfadhili. Kiwango cha kuwa lao mfadhili iwaja, basi atatufadhili kwa kiwango kidogo ambacho hakitompelekea kutotuheshimu. Tumetoa 85, tumepungukiwa na 15. Sio tumetoa 15, mfadhili anakuja tia 85, atatutawala mawazo yetu. Kwa hivyo tutaweza kuhamasisha na kushajiisha watu wetu vipi waone umuhimu kwa uchache wa kile tulichonacho, tutoeni sisi wenyewe, patakapopungukiwa ndio sasa tuangalie mfadhili. Na tujaribu sana Tutoe kingi ili mfadhili asije akatupanda kichwani, atupe tu kidogo cha kujaza. Haya ni mambo muhimu sana ambayo inshallah katika hizi siku zilizobakia kuna wasaa tutapata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tutaelezana namna mikakati na mipango kufanywa ili tuweze kufikia daraja hiyo ya kuwa sasa tunajimudu wenyewe na tunapeleka mambo yetu sisi wenyewe kwa kuwa tumeinuka kiuchumi. Kwenu inapatikana makaa, unaleta kwetu kunapatikana samaki na maembe, mimi nakuletea. Hichi kinachopatikana huko kule ni gold, mimi nakipata kwa shilingi 10, wewe paka 500 kule ndio ukipata. Kwa hivyo hata nikitia shilingi 10 yangu na transport na nini haifiki 100. Kwa hivyo nakuletea. Sasa katika hiyo 500 mimi nipe 2, wewe chukua 3. Na wewe unaniletea gunia ambalo unaliuza 600 la kilo 60, mimi naliuza 1800 hapa. Kwa hivyo mimi nakupa 1200, ile 600 nitachukua mimi ninaikuuzia. Hili mimi ndio naomba kwa liweko baina ya taasisi zetu, namna gani tutajumuika tuwe tunawasiliana. Kuna kitu kinapatikana kwenu, kwetu hakuna, lakini huku kinahitajika sana, nilikuwa sijui tu nyinyi mnacho. Sasa ni katika mambo ambayo tutajaribu sana tuzungumze, tuangalie tunaweza faidishana vipi kama jamii. Huyu ana makaa, huyu nao kwake kunatoka mbuzi, ni rahisi, shilingi 300, 600 anapata mbuzi. Mimi kwangu mbuzi ni 7,000. Kwa hivyo hata nikitia na za kumpa chifu na kufanya transport, bado nikimuuza 5,000 bado yeye pia atanufaika kwa tatu yako hiyo, mbili mimi nazuia. Kwa haya machache, wazee wangu, ndugu zangu, napenda kawaida yangu mtanizoea, napenda kuwaomba kwa unyenyekevu kwamba pengine katika kuzungumza kuna neno nimeteleza kama mwanadamu nikakosea, mtanisamehe, na kama kuna neno limekufaa chukua hilo. Lile unaona ni la kijingajinga halina maana, niachie mwenyewe na Mwenyezi Mungu ndio ajuae zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟